Karibu. Shalom, shalom. Shalom, shalom watoto ya Mungu, karibu, karibu. Karibu, karibu tuweze kusikiliza ujumbe wa Bwana. Karibu tusikie maneno ya Mungu. Karibu. Karibu watoto ya Mungu, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tuko tunaita watu waweze kuingia. Network haiko bien hata. Acha pole pole. Karibu, karibu, karibu wa mama, karibu. Shalom, shalom ba mama, karibu, mkaribie, mkaribie ba mama, mkaribie, mkaribie. Haleluya Bwana Yesu, haleluya Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, haleluya Bwana. Karibu ba mama, tukaribie.
Nani huyo aketie enzini? Nani huyo wazee 24 wainamia? Ni nani huyo malaika wamsifu?
Wa mama na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Danieli kwenye tundu la
Karibu, karibu wa mama.
alimlilia Bwana, aliokolewa. Na Yohana alipomlilia Bwana alimpata Samueli.
Karibu, karibu, karibu. Shalom, shalom. Haleluya Bwana. Asante Bwana. Karibu, karibu.
Bwana
Karibu wa mama, karibu. Haleluya, haleluya, asante Bwana.
Wale wote wakimbilia Bwana hawataaibika.
Milele.
Wale wote wakimbilia
Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu. Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
Kama vile
Haleluya, asante Yesu. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Oh, resi, haleluya. Haleluya Bwana. Oh, haleluya Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh Bwana, asante Yesu. Haleluya. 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 Haleluya Bwana, asante Yesu. Haleluya. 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 Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Asante Yesu.
Wale wote wakimbilia Bwana hawataaibika.
Haleluya Bwana. Haleluya.
Ayubu kumkimbilia
Haleluya Bwana. Asante Yesu. Nakushukuru Bwana kwa uweza wako, kwa nguvu zako Bwana. Asante Baba, maana uko pamoja nami Bwana. Asante kwa presence yako Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana. Haleluya, risi, haleluya. Risi, haleluya. Oh, haleluya.
Kama vile Ayubu
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana, asante Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Unatosha, unaendelea Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Karibu Bwana, uwe pamoja nami Bwana. Baba, karibu Papa. Oh, Bwana unitawale Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitawale Bwana, mtawala mahali hapa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba unitawale, tawala mahali hapa Bwana Yesu. Oh, resi, haleluya, haleluya, haleluya. Unitawale Bwana. Karibu Baba, uwe pamoja nami Baba. Imekuja kutoa ujumbe wako Bwana, ujumbe wako Bwana Yesu, nitaambia watoto wako Bwana Yesu. Karibu Baba, uniwezeshe, uwe pamoja nami, uweze kunipa kumbukumbu Bwana Yesu. Rejesha kumbukumbu zote Bwana Yesu, nisisahau hata neno Bwana Yesu. Karibu Papa, uniwezeshe Bwana. Asante Bwana, maana utakuwa pamoja nami Bwana, na kusifu na kuinua na kuabudu Bwana Yesu, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Baba, kwa maana utakuwa pamoja nami Bwana Yesu, kimbilio langu, jemadari wangu na msaada wangu wa karibu. Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Unaenea, unatosha Baba, unitangulie Papa, jaza maneno yako mengi katika kinywa changu Bwana. Baba, sema na watu wako.
Baba, tuko hapa kusikiliza sauti yako, tuko hapa kusikiliza maoni yako Bwana. Sema nasi Bwana Yesu mchana wa leo, ninakualika Bwana Yesu. Haleluya Bwana Yesu, Roho Bwana tawala mahali hapa, Roho Bwana oesi, haleluya, haleluya, onekana mahali hapa Bwana Yesu, unitawale Bwana, ninakuhitaji Bwana, nakuhitaji mfalme wa amani, nahitaji nguvu zako, nahitaji uweza na nguvu na mamlaka zako Bwana Yesu. Niwezeshe Roho Mtakatifu, niwezeshe Bwana, nisiwe mie peke mahali hapa Bwana. Tawala mahali hapa Bwana. Karibu Papa, karibu Baba, unitawale. Tawala midomo yangu, uweze kunisamehe na kunirehemu kwa yote nimeshayaongea, kwa yote nimeshanungunika, yote Baba nimeshayaangalia katika macho yangu. Nahitaji unisafishe, unioshe, niwe safi mbele ya uso wako Bwana Yesu. Unisafishe Bwana, maana maandiko yakasema, na atakayelitaja neno lako na aache uovu. Bwana nisafishe, nioshe Bwana, niweze kulinena neno lako takatifu Bwana, maana ninajua kuwa sistahili, sistahili mfalme wa amani. Neema yako tu juu ya maisha yangu, neema yako tu Bwana, bali mimi sistahili Baba, maana niko mwenye dhambi, sistahili mbele zako Baba. Nimevaa mwili wa uchungu, nimevaa mwili Bwana, unisamehe, unirehemu kwa yote naweza kuwa nimeyatenda kwa kujua na kutokujua Bwana. Unisafishe, unioshe, uwe pamoja nami Bwana, unitumie kama chombo tu Papa, useme nasi Papa, tuko hapa Bwana, tumesikiliza sisi na watoto wako Bwana, uweze kusema nasi Baba, uweze kutuonya, maana maandiko yakasema nimpendaye ninamuonya. Baba, tuko hapa, utuonye Bwana, tunapenda utuonye. Unapotuonya Bwana, tutapotea njia, tutaiona njia Bwana, uweze kutunyoosha Bwana, tuweze kuona njia, tusipotee katika njia. Oh Bwana, asante Baba, ninaamini utakuwa pamoja nami Baba. Ninaacha wasikilizaji wote mikononi mwako Baba, uwaguse, gusa kila roho yote itakapokuwa hapa Papa, atakaposikia sauti yako Bwana, asinione mimi, asiniangalie mimi, asione maisha yangu ninasema nini, asione tabia zangu. Pengine kuna wengine wanajua tabia zangu, wengine wananijua vizuri sana Papa, bali wasinione mimi, wakuone wewe Baba ukisema ndani mwangu. Baba, endelea kugusa roho zao Papa, atakaposikia Bwana aweze kukamata hatua Bwana, maana tunajua Baba mlango unaenda kufungwa, unakuwa mlangoni Bwana. Tuwezeshe Baba, tusaidie Bwana. Kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako Bwana Yesu. Haleluya, amena Bwana, amen, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninasema asante Mwokozi wangu na mfalme wangu, unaenea, unatosha Bwana. Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Shalom, shalom. Shalom, shalom, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asante Bwana. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo wa mama. Shalom, shalom, na kusalimu Mabamba, Mabamba Matie. Mungu akubariki sana. Amisi Mabake, Mayake, Bayake, Amisi Bayake. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ya, kwa majina wewe kama njoo ya kwanza unaniona mahali hapa. Haleluya Bwana Yesu. Kama haleluya Bwana, haleluya, asante Yesu. Kama ni ya kwanza unaniona mahali hapa, kwa majina ninaitwa Mama Aliniona. Haleluya Bwana Yesu. Haleluya Bwana. Kwa majina ninaitwa Mama Aliniona. Nampenda Mungu, nampenda Yesu, ameniokoa. Ninampenda sana kuliko kila kitu. Ya, sijui wewe unampenda Yesu modele gani? Sijui kama unampenda na wewe kama gisi na mimi nampenda. Ninampenda bila sababu yoyote. Ninampenda kwa maana ameniokoa. Yeye ndio alinipenda bila sababu. Haleluya. Ya, nampenda. Mimi nampenda Yesu kwa maana amenitoa mbali. Haleluya Bwana Yesu. Ameniokoa. Amenitoa mbali sana. Amenitoa mshimo enye singeliweza kujitoa. Nasikia kumpenda sana, amebadilisha maisha yangu. Amenipa amani, amenipa furaha maisha yangu. Amenifariji, amenilipia madeni yote, dhambi zote zenye nilikuwa nazo Amekubali kuzitoa, alikubali kuzibeba ili niweze kuwa huru. Na ndiyo maana nasikia kumpenda Mungu, maana hakuna mwingine anaweza kubeba madhaifu yangu, hakuna yeyote anaweza kubeba makosa yangu. Hata mtoto mwenye ninazaa hawezi kubeba makosa yangu, hata mume wangu hawezi kuyabeba. Ninampenda Mungu maana amenipenda, hakuangalia madhaifu yangu, hakuangalia dhambi zangu, hakuangalia ukubwa wa makosa nilikuwa namkosea, hakuangalia yoyote. Hakungoya nimjue njo aniokoe, hapana. Hakungoya mie niende kukanisa njo nimjue aniokoe, hapana. Hakungoya nitoe sadaka njo aniokoe. Hakungoya yale yote kusema nikuwe mzuri sana, nikuwe hivi njo aniokoe, hapana. Aliniokoa bila sababu. Maana angeangalia matendo yangu, kama siko hapa watoto ya Mungu, pengine na kama nimeshakufa, kama nimeshatangulia huko mbele, lakini kwa neema na huruma zake na upendo wake, kwa neema yake amekubali kuniokoa. Namshukuru Mungu sana, ninampenda sana. Sijue wewe aye, sijue kama Mungu amekuona kama gisa ameniona, sijue kama Mungu amekuokoa na wewe kama gisa ameniokoa, lakini najua kuwa Mungu alikufa msalabani akamwaga damu juu ya kila mwanadamu, juu ya kila yeyote anayepumua. Najua Bwana amemwaga damu yake kwa kila kiumbe, na ndio maana Bwana akasema, unaposikia neno lake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua mlango wako ili Bwana aweze kuingia. Fungua mlango Bwana Yesu aweze kuingia ndani ya maisha yako. Usikubali kumfungia mlango nje. Iko pale kumlango wako, anabisha, anapiga hodi, anasema nataka umfungulie, aweze kuingia ndani mwako, afanye makao, akule na weye, alale na weye, atembee na weye, wakati wa magonjwa akuwe na weye, wakati wa baridi, wakati wa jua akuwe na weye. Unapolala usingizi awe pale, unakuwa katika kitanda cha hospitali, unapofunga mgereza awe na wewe. Kokote kwenye utakuwa ukue katika kaburi banakuzika, akuwe na weye na mkaburi. Na ndio maana iko anabisha mlango, anapiga hodi, anasema fungua mlango wako. Hapana kufanya moyo wako kuwa mgumu. Yesu anagonga. Unapoona mhubiri, unapoona mwalimu, unapoona yeyote ule iko anasema neno la Mungu, Bwana anagonga mlango wako, anataka usikilize. Anataka usikilize, ukubali kufungua mlango, akuye kufanya maisha yake ndani mwako. Na ndio maana watoto ya Mungu, ninampenda Yesu, ameniokoa. Nampenda sana, ameniokoa. Na siwezi kurudi nyuma, amenitoa mbali sana. Sikukuwa na wazia. Samoya mimi naikalaka, mimi nasema, hivi kweli mambo yote nilikuwa nafanya. Naikalaka niko na waza hivi mambo yote nilikuwa nafanya huko wakati nilikuwa kipofu, wakati nilikuwa mjinga. Oh, watoto ya Mungu, kufanya zambi ni ujinga. Kufanya zambi ni ujinga. Kutokusamee mtu ni unafanya ujinga, unaangamiza nafsi yako. Mtu anakukosea unakatala kumsamee. Batoto ya Mungu, ni ujinga. Unakosesha nafsi yako, unabomola nyumba yako. Ni ujinga. Ni ujinga. Kufanya mambo yote kinyume na Mungu ni ujinga. Kufanya mambo yote yenye mpendeze Mungu ni ujinga. Nilikuwa kipofu, watoto ya Mungu. Nilikuwa mjinga. Njo mimi naikalaka, mimi nawaza, mimi nasema, hivi kweli Bwana angesemaka ile wakati nikufe, wakati nilikuwa nafanya maferi, wakati nilikuwa nafanya zambi, wakati nilikuwa nakula zambi kama kalanga, niko naikula zambi na rugia zambi, sijali, naona kama mie njo mie, naona kama sijue Mungu hata kama nakuwaka, niko tu, naona niko tu, nafanya wenyewe vinakuya mwakili yangu, nafanya mambo yote yenye mie nataka.
Naona kama dunia ni ya kwangu, naona kama sitakufaka, naona niko tu mzima, benye banakufa ni welewele. Mie nikaona kama aye tu mimi nikufe. Make nilikuwa naona, make sikukuwa, nilikuwa mjinga. Nilikuwa mjinga sana. Nilikuwa mjinga. Sasa ile wakati ya ujinga wangu, Bwana angesemaka sasa, pamoja na hii maafere huko nafanya na hii mazambi ni huko na yala nayo, angesema sasa nikufe mwa ile wakati siyampa Yesu maisha yangu, siyaokoka, siyatubu, siyatubu, ningelikuwa wanani? Asante Bwana, ningelikuwa wanani? Ningelikuwa wanani? Ningelikuwa wanani ile wakati tu Bwana ningelikufa bila kutubu, ningelikuwa wanani? Watoto ya Mungu, unapoona unakufa bila hauyatubia makosa yako, hauyatubia ujinga wako, hauyajitobola tumbo, hauyajivula manguo mbele ya batu. Haleluya Bwana, hauyatubu, hauyasema makosa yote yenye uko nafanya, hauyatoa ile siri yenye uko nayo, ile siri ulifanyaka huko weye peke, unasema hapa abatanijua kama ni mie. Haleluya Bwana, asante Yesu. Hapa abatanijua kama ni mie. Mi nafanya hivi, naua huyu mtu, abatajua kama ni mie. Natia hii sumu mwa hii chakula, abatajua kama ni mie. Mie nachonganisha batu, abatajua kama ni mie. Naiba mali ya batu, nafanya buwelewele, nachonganisha familia, naua kwa siri, hakuna mwenye atajua. Ninaenda kufanya bumalaya na niko na Bwana. Haleluya Bwana, hakuna mwenye atajua. Ninaenda kuzala niko na batoto munyumba benye biko ba bwana yangu, hakuna mwenye atajua, ni mie peke. Haleluya, haleluya. Zile siri zote zenye ziko ndani mwako, haleluya, unazijua wewe peke. Zile siri zenye uko nazo unazijua. Hizo siri hizo, usipotubia hizo siri, haleluya Bwana, asante Yesu. Usipotubia hizo zambi za siri, ukiona unafunga macho, ukiona unakufa bila zile siri unaenda nazo katika moyo wako, haukuweza kuzitubia. Haleluya Bwana. Ukiona unakufa na hizo siri, nilifanyaka hivi, hakuna mwenye anajua. Nilifanyaka hivi, hakuna mwenye anajua, ni siri yangu mie peke. Ukiona unakufa unalala nazo, jua yako yanaisha, jua umelaaniwa milele na milele, umelaaniwa milele na milele. Itakuwa shame, itakuwa huruma sana kuona unalala mauti, unakufa na zile zambi, na zile zambi za siri ndani mwako, haujaweza kuzitapika, haujaweza kutubia zile zambi. Haleluya Bwana, haujaweza kusema banduku, haleluya Bwana, mi njo niliuaka, mi njo nilifanyaka hivi, aba watoto bwana yangu sio wako, nilibazala pembeni, nilikuwa nabebaka tu mimba munyumba mie, lakini ukawaza ni watoto yako baba, aba watoto sio bako. Haleluya. Bale benye ule pale mwa ile familia balikufaka batu yote, mi njo nilitiaka sumu, mie njo niliibaka kile kitu, mie njo niliuaka ule mutu, mie njo nilifanyaka hivi. Hauyasema yale maneno enye unajua weye peke uliyafanyaka, hauyaweza kuyakiri katika mdomo wako, itakuwa huruma sana. Na ndio maana okovu haiko virahisi, okovu haiko meno, okovu haiko mizaa. Na ndio maana Bwana alisema ni njia nyembamba, na wachache ndio watapita katika njia ile, haiko wengi. Mwa ile njia pana, wengi watapita katika ile njia pana, ni bale batu benye banakatala kutubu, banakatala, banasema nitakufa na hizi zambi zangu. Nikishasema sasa banifunge muprizo, Nikisema mimi ndio niliwaka ile familia yote, batanifunga. Kumbe afadhali nikufe na hizi zambi zangu. Nikisema bwana yangu aba batoto wawili sio wako, aba njo wako, nitakosa munyumba wangu, bwana yangu atanikatala, batanifukuza, nitaishi modele gani? Njia nyembamba. Haleluya Bwana, haleluya. Njia enye inasonga, njia nyembamba, njia ya batu benye balijikana, njia yenye batu balikubali kufa juu ya Yesu, banakubali kufungwa muprison 20 30, anakubali kwenda kutumikia jela juu ampate Yesu, juu aponeshe nafsi yake. Haleluya Bwana. Kwa maana kule kujela kule, wakati utatubu, pengine batakufunga, na wakikufunga ujue kama banafunga mwili, abafungi nafsi yako. Banafunga njo mwili, hii mwili njo banafunga, lakini roho yako, nafsi yako habaifunge. Uko huru kwa maana umeshatubu. Juu ya kutubu yako umefungwa, juu umesema kweli umefungwa. Na Mungu anasema anawapenda wale wampendao, anapenda wale wenye haki. Maana unapotubu zambi zako, kisha bale batu banashinda kukusamee, banashinda kuvumilia, banakuitia polisi, banakufunga mujela. Kumbuka, banafunga mwili, abafungi roho yako. Umesha tubu, umeponesha nafsi yako, umeponesha nafsi yako, umeponesha nafsi yako. Lakini mwili ni udongo, mwili tu ndio unafungwa, lakini nafsi yako inapona. Anapokuja usiku wa manane, Bwana wa mabwana, haleluya Bwana anapokuja hata kuja kuchukua ile mwili, hata kama uko mjela, haleluya Bwana, utatoka mule mwa ile jela, utafly, utanyakuliwa. Maana Bwana anakuja kunyakua ni nafsi, anakuja kuchukua weye ule wa ndani, anakuja kukamata roho yako, anakamata nafsi yako, utaenda hata kama uko mjela. Ni imani ya nguvu, haiko ya kila mtu. Nani atakubali wamufunge diza mu prison? Omwe nikufe na isiri, niende mujela, watoto yangu wataishi hai, bibi yangu na watoto watabakia hai. Nikishasema hii siri wanifunge, hii siri nilifanyaka. Unaanza angalia familia. Bwana anasema aseme kila atakayependa kuangamiza nafsi yake juu yake ataiponesha, na atakayependa kuponesha nafsi yake ataiangamiza. Haleluya Bwana. Na ndio maana Bwana anasema tusipende sana mwili, anasema tupende sana roho, kutumikia roho, tusitumikie mwili. Na ndio maana ni njia nyembamba. Okovu ni njia nyembamba. Okovu ni ya mtu binafsi. Okovu haiko ya kila mtu. Kama gisi Bwana katika maandiko akasema, nimewajua tangu misingi, atakayenisaliti nimemjua. Haleluya. Bwana anawajua wale wote watakayemsaliti. Bwana anajua na wale wenye hawatamsaliti. Bwana anawajua. Kama gisi alikuwa na wanafunzi 12. Kama gisi alikuwa na wanafunzi 12, Yuda akatoka akamsaliti Bwana. Bwana alikuwa alishajua ni nani katikati yao atakayemsaliti. Haleluya. Alikuwa alishajua kama nani atayemsaliti. Na ndio vile kama mie na wewe, Bwana anajua ni nani atakayemsaliti. Bwana anajua atakayemsaliti. Bwana anajua nani mwenye atakufa juu yake. Bwana anawajua walio wake. Anasema amewajua tangu misingi. Anasema nimewachagua tangu. Asante Bwana. Anasema nimewachagua. Kwa hiyo dunia haitawapenda, maana mimi nimewachagua. Si nyinyi mumenichagua, bali ni mimi niliyowachagua. Bwana, wale wenyewe walichaguliwa na Bwana hawezi kumsaliti Bwana. Watakubali kupoteza, watakubali kufungwa jela, watakubali kukufa, watakubali kupigwa mipanga, watakubali kufukuzwa, watakubali kupoteza mali yao, watakubali kupoteza ndoa zao, watakubali kupoteza watoto wao, watakubali kupoteza pesa Zao, watakubali kupoteza buyana bwao wa mwili, watakubali kupoteza utajiri wao, maana ni watu wenyewe wamechaguliwa. Hawakuitwa juu ya kumsaliti Bwana, hawakuja juu ya kumsaliti Bwana. Haleluya! Na ndio maana nikiona mtu anasema wokovu iko nguvu, mi siwezi vile. Ndio kisimwe mama mnakuwaka, mi siwezi kufanana gisi mnafanana. Weye umeitwa kumsaliti Bwana, na ndio maana hawezi, lakini waliochaguliwa wanaweza. Haleluya Bwana, wanaweza. Haleluya Bwana, wanaweza. Haleluya Bwana, wanaweza. Waliochaguliwa na Bwana wanaweza. Wanaweza kukubali kupoteza kila kitu, hawajali na chochote kile. Banamwangalia Yesu tu, banamwangalia Bwana tu, hawaangalie nafsi zao, hawaangalie miili yao, hawaangalie watoto, hawaangalie babwana, hawaangalie utajiri, hawaangalie watanisema nini, hawaangalie watasema nini juu nyuma yangu, hawaangalie nitafanana haye, watanisema nini, hawaangalie. Wanakubali kupoteza yote juu ya Bwana. Banakubali kupoteza yote. Au ni bale wenye walichaguliwa katika njia hiyo nyembamba, bale ni bale wenye Mungu anajua kama habata msaliti. Banajua kama Bwana habata msaliti Bwana. Njia nyembamba, njia nyembamba inasonga, njia pana batu bote wanaingia ndani. Ukishasikia tu mtu anasema mi siwezi, mi siwezi, mi siwezi, mie siwezi. Ukisikia tu mtu anakwambia mi siwezi vile, mi siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe, alisha exagere, alishapitisha, mi siwezi, pale pale fiko unajua njia pana. Nafikiri unasema njia pana, njia pana. Lakini waliochaguliwa na Bwana banaweza, hata wakosea hai, banaweza kusamehe na kusahau, banaweza kusamehe na banatenda mema, banashinda ubaya kwa kutenda mema, banaweza, maana ni wachaguliwa, wamechaguliwa, wanaweza kupenda, banaweza kupenda maadui wao, banaweza kutendea mema maadui zao. Hata urudie tena umkosee mara tano anakusamehe, hata urudie tena ndio maana Bwana akasema ni musamee mara ngapi? Ni musamee mara ngapi? Mara saba. Bwana akasema sikusema mara saba, saba mara 70. Unaweza, ni nani mwenye anaweza kusamea mtu 7 mara 70? Mtu anakukosea anarudia nisamee. Bwana yako anakukosea anarudia nisamee. Bibi yako anakukosea nirudie nisamee, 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 nisamee. Unaweza, nani mwenye anaweza weza hiyo kitu? Ni mpaka bale benye balichaguliwa, benye batasema anapitisha. No, ukikumbuka kwenye Bwana amekutoa weye, amekusamee, hakusema kama unazidisha. Bwana kusema unazidisha, na mpaka leo anaendelea kutuvumilia, mpaka leo anaendelea kutusamee, mpaka leo Bwana anaendelea kufanya nini? Kutusamee. Hachoke. Na ndio Bwana anasema ametuumba kwa sura yake. Maana ametuumba na sisi tumfanane. Bale waliochaguliwa waliumbwa wamfanane Yesu, basamee, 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 basamee mpaka gisi Yesu atakuya. Sasa unaambie kama ukuchaguliwa utaweza? Unavumilia hiyo nyumba weye. Hivi vyote vyenye Bwana yuko anakutendea unavumilia tu. Sutoke, tutakufia mwa hii ndoa weye. Sutoke, huyu Bwana atakuwaka. Mungu tusaidie sana. Huyu Bwana atakumaliza. Bwana mwenyewe ana faida. Bwana mwenyewe akupatia yake hivi. Bwana mwenyewe angalia yake watoto. Bwana mwenyewe kwa anafanya bumalaya, anabadilisha mwanamke huyu, anabadilisha mwanamke. Usutoke. Akikumbuka musamaha atamsamee tena. Yes, ana exagere, inauma. Lakini ukimwangalia Bwana Yesu unasamee na machozi kunatoka. Ndio nakusamee Bwana yangu. Na uchungu ukimwangalia Yesu. Na uchungu ukimwangalia, mwambie Yesu, nakufa juu yako. Moyo wangu nakufa juu yako. Nikisoma neno lako naangalia unasema tusamee. Baba ninasamee, na huku moyo unavuja damu. Bwana anasema tunapohuzunishwa Tumwangalie yeye. Tunapolia machozi tumwangalie yeye. Na ndio maana ni njia nyembamba. Sasa unaambia watoto ya Mungu, ningelikufaka mwile ujinga nilikuwa nayo, ningelikuwa wanani? Wenzangu wenye nilizaliwa kanabo bengi balishaka kufa, balisha kufa bamingi. Sasa na mimi ningepitaka pitaka mwa hiyo ba generation, na mimi nikufe kufe vile tu. Kama niko wapi mimi mama mie wapo, kama niko wapi mie, kama niko wapi? Namshukuru Mungu amenionea huruma, ameniokoa. Nami sikufanya moyo wangu mgumu, nikafungua mlango wangu, mlango wa nyumba yangu, nikamwambia Baba, karibu ingia. Bwana ameingia, amefanya makao yake ndani mwangu. Nimetubu, nimekiri. Sikuangalia bwana wangu atanikatala, sikuangalia watoto, sikuangalia watanifunga, sikuangalia nitapoteza nini, buyana nitapoteza nini. Tilo nilitupa vyote, maruji beze nilitupa, manywele nilitupa, manguo nilikata, mliona gisi nilikata manguo, nilifanya vyote. What time? This what time? Okay. Sikuangalia vile vyote. Na ndio Bwana, watoto ya Mungu, Yesu anakuya. Tumutafute Bwana ngali anapatikana. Tumutafute Bwana ngali anapatikana. Acha niende katika pointi yangu na nimalize, sitaki kukawia hapa. Amen. Niko na ujumbe. Sorry, samahani watoto ya Mungu. Acha niende katika pointi yangu ya naenda katika pointi yangu ilinileta hapa. Nawaza tulishasikia, wa masikio atasikia. Nishaongea mingi, acha niende katika pointi yangu sasa yenye ilinileta hapa. Bwana niwezeshe, nisaidie Bwana Yesu, niweze kuachilia message yako ya ni kidogo tu, haiko ya mingi, kidogo tu, yani kidogo, lakini ina nguvu, iko na nguvu ndani mwake. Shalom, shalom tena watoto ya Mungu. Niko na ujumbe wa Bwana. Niko na ujumbe wa Bwana. Ile wakati nilitaka ujumbe tena hapa mwa ile mwezi naisha, Bwana alinipatia tena nani maono ya unyakuo. Na wasa nilibalitia ile maono yenye Bwana alinionyesha juu ya unyakuo. Ya gisi Bwana alinionyesha gisi batu banabakia. Batu benye biko banacheza na Mungu, batu benye biko serious na maneno ya Mungu, batu benye banacheza na nafsi ya Mungu na nafsi zao, batu benye banaona dunia ni lazima kuzidia nafsi yao, batu banaona kazi ya Mungu ni mizaa, banaona ni mizaa. Wakati unakia pa kumtandao banakuona huko wa mateatre, banakuona mizaa kama gisi bale bamukwe ya Lutu balimuona Lutu ni mizaa. Kisoma kitabu cha Mwanzo kule utasikia gisi wakati Nuhu alikuwa anaambia bale bamukwe yake, bale ba boyfriend ya batoto yake, twende mutoke, banataka lunguza mwingine, mwingine unataka kulunguziwa, tutoke twende. Wakati wa malaika walimwambia hauna tena hata familia hapa enye unaweza kuambia batoke, Lutu akaenda kuambia bamukwe yake, akaenda kuambia bale walikuwa wanafuata watoto yake watabaoa, bakabambia mkuye twende. Balikatala, balimuona Lutu ni mizaa njo iko anasema, baliona saa vile ni mizaa, habakuona kama ni maneno ya enye nasikilika. Kama gisi unaposema neno la Mungu watu wanaikamatia mizaa, watu wanaikamata inasemekanaka kila siku tu vile, kila siku vile, but Jesus is coming. Mlango unaenda kufungwa, watoto ya Mungu. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Mlango unaenda kufungwa. Ole. Haleluya. Ole kwa dunia. Mlango unaenda kufungwa. Mlango unaenda kufungwa, watoto ya Mungu. Sasa hivi haiko mbali. Maana mambo yenye Bwana iko ananionyesha. Mambo yenye Bwana iko ananionyesha. Bwana iko anasema. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike kule, Bwana anasema. Anasema sitakuja kama mwizi kwako wewe. Anasema Bwana atakuja kama mwizi. Si ndio maandiko inasema vile? Anasema atakuja kama mwizi. Bwana anasema atakuja kama mwizi. Sikiliza nikwambie, Bwana hatakuja kama mwizi kwa kila mtu. Bwana atakuja kama mwizi kwa wewe uko na madistraction, uko na zubala zubala, mambo ya ulimwengu yanakupeleka, hausimame, haukeshe, uko mu distraction, hauko na kesha, hauko na msubiria Bwana. Bwana atakuja kwako kama mwizi usipokesha, usipokesha atakuja kwako kama mwizi. Bwana anasema atakuja kama mwizi, sio kwa kila mtu, sio kwa kila mtu. Kitabu cha Amosi akasema sitakosa kuambia, sitakosa kuambia maneno, sitakosa kuambia ne maneno siri zangu wa mchao Bwana, wanaomkesha na kumtafuta uso wake, wanapokesha na kumtafuta Yesu, wanapokesha kumaombi, wanapokesha na kutafuta uso wa Bwana. Bwana anasema hata waficha kitu. Anasema kwenu ninyi sitakuja kama mwizi. Anasema nitawaambia kama jinsi Bwana alisema. Haleluya! Wakati Bwana wa malaika walienda kumtembelea Abrahamu, bakaenda lunguza Sodoma, bakasema tusimfiche, tumfiche, hatutamficha haya maneno, tumwambie. Maana Abrahamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kipendo cha Mungu. Bakasema hawatamficha. Haleluya! Unapokuwa karibu na Mungu, Mungu hatakuficha. Haleluya Bwana. Unapotafuta uso wake msubuhi, midi, magharibi, Bwana hatakuficha, atasema nawe. Wakati wa malaika walimtembelea pale, walisema hawatamficha, acha tumwambie kama tunaenda lunguza kule Sodoma. Njo wakati Abrahamu akaanza kuambia, mnaenda kulunguza Sodoma, mukikuta wana watu 10 mutalunguza, mukikutana 50, mukikutana 30 mutalunguza. Abrahamu alikuwa anasema juu alikuwa anajua kuna mteule, kuna mtakatifu iko katika Sodoma. Alijua mtoto wa ndugu yake, mtoto wa dada yake iko pale. Alijua kama Lutu iko pale, alijua kuna wacha Mungu wako pale. Na ndio maana Abrahamu akasema mukikutana hapa mutalunguza. Bamalaika wakasema hatutalunguza. Mukikutana hapa mutalunguza, hatutalunguza, bali muibia siri. Na ndiyo maana kama uko mtumishi wa Mungu kweli kweli, na kama unakesha, Bwana anasema kwako wewe hatakuja kama mwizi, atasema na wewe, maana uko karibu yake, uko dada yake, uko kaka yake, uko kila kitu, uko rafiki yake. Unapokuwa rafiki wa Yesu, unapokuwa karibu naye, unapokuwa mbali naye hautapata message. Unapokuwa mbali na Yesu utapata message kutelefone. Kama vile tuko na ndugu yetu biko kwa Afrika. Ndugu yetu mwenye iko kwa Afrika akitaka kupata message anaipataka ni kutelefone. Haleluya, anaipataka ni kutelefone, hataipata ana kwa ana, atapata message ni kutelefone. Na ndiyo maana kama uko mbali na Yesu, kama uko mbali na Yesu, anapokuja utapata habari kutelefone, utasikilizia news ku TikTok, utasikilia news ya watu walinyakuliwa ku Facebook, ku Instagram, ku batu, ku majirani. Maana uko mbali na Yesu, utasikiliza habari za watu walinyakuliwa, utazisikiliza kuma simu. Hivi tulishapenda masimu sana.
Lakini unapokuwa karibu na Yesu, unapokuwa saa yote kumagoti, unapokuwa saa yote mupresence yake, hata utasikilizia kusimu pale pale kumagoti atakwambia mulisikio, pale pale unapolala atasema na wewe, pale pale unapoomba atasema na wewe, mwanangu kuwa makini, mwanangu jisafishe, mwanangu jitayarishe, mwanangu ninakuja, mwanangu angalia, angalia, usikwie kuanguka, usilale usingizi, lamuka, lamuka mjakazi, lamuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anasema mjakazi lamuka, lamuka mjakazi, lamuka, lamuka mjakazi, lamuka. Na kuwa mlangoni, mlango unataka kufungwa. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, mlango unataka kufungwa. Haleluya Bwana, mlango unaenda kufungwa. Haleluya Bwana. Bwana kufichika. Anasema soma kitabu cha Wathesalonike. Ngoja nipasome kisha niende katika message yangu. Pengine mnawaza mimi niko nasema venye vinatoka mkichwa tu. Ngoja nisome tu hapa, sitasoma maandiko mengi, sina maandiko mengi leo. Niko nazo hapa zinayala hapa lakini sitazisoma. Ngoja nikusomee tu hii moja tu. Usikie jinsi Bwana atakuja kwako kama mwizi usipokesha. Haleluya Bwana Yesu. Nasoma katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza na sura yake naanzia 5 na mstari wake wa 3. Nasoma pale, sikiliza kwa makini gisi Bwana anasema. Njo ujue gisi utabaki unazubala mudunia, ubaki unafanya buwelewele, kisha uone bujinga wenye tuko nabo, uone kwenye utakufikisha usipo kesha na kusikiliza sauti ya Bwana. Sikiliza gisi anasema hapa Bwana. Wakati wanasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wasemapo kuna amani, nitasoma polepole usikilize. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umujiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Anasema hakika. Ukisikia Bwana anasema hakika, anasema hakika hawataokolewa, kwa maana uchungu utawajia kama mwanamke mwenye mimba. Aseme uchungu utawajia kama mwanamke mwenye mimba, unashituka tu tumbo inaanza luma bila kulalia. Mwanamke wa mimba anapokuwa na mimba hajuaki mimba itamluma siku gani aende kwa hospitali. Bwana anasema uchungu, anasema itawa, aseme wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umujiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bwana anasema kweli, anasema hawataokolewa. Anapokuja kwako kama mwizi, hautaokolewa. Anasema hakika hawataokolewa. Na ndiyo maana mjakazi, amka, amka uweze kuokolewa. Bwana anasema hakika hautaokolewa. Unapozubalazubala na mafete, unapozubalazubala na mambo ya dunia, manguo ziko wapi? Masipele, magrasipele ziko wapi? Mabirthday, masombe, mavitu vyenye havina maana na maisha ya kiroho. Bwana anasema unapokuwa katika distraction ya hayo maneno, atakujia kama mwizi, na hiyo siku hautaijua. Haleluya. Asante Bwana. Merci, haleluya. Asante Bwana. Haleluya Bwana. Tuwezeshe Bwana. Hatuwezi sie peke. Neema yako Baba izidi kuwa juu yetu ili tuweze kukesha Bwana. Asante Bwana. Nasikia anasema hakika hawataokolewa. Ninasoma ine. Ine anasema hivi, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwizi. Unasikia gisi Bwana anasema? Ine inasema wazi, anasema bali ninyi ndugu hamko Gizani hata siku ile iwapate kama mwizi. Banani haba benye Bwana iko anasema? Aseme lakini ninyi waye uko na kesha, uko na mutafuta Bwana busiku na mchana, unakubali kusamehe kwenye ungeweza kusamehe, unasamehe, unakesha uko unatafuta uso wa Bwana, unajiima kula, unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha ya kumcha Mungu, unasamehe watu, unakuwa na maisha ya kusoma neno, unakuwa na maisha ya kufanya mema, kuangalia wagonjwa, kusamehe watu, kusaidia watu, kupatanisha watu, unaishi maisha ya kumpendeza Bwana. Hauko katika dunia, umeachana na ulimwengu, umeachana na dunia. Bwana anasema hapa kuina, anasema bali ninyi wamchao Bwana, bali ninyi watakatifu, bali ninyi mnaokesha usiku, mnaofunga, mnaokubali kusamehe, mnaokubali kuteseka, mnanyang'anywa mali zenu, mnatemewa mate, mnaonewa juu ya Yesu Kristo. Anasema bali ninyi ndugu hamko gizani hata siku ile iwapate. Nasikia, hamuko gizani hata siku ile iwapate kama mwizi. Ile siku haitapata kila mtu kama mwizi. Sikia si Bwana anasema. Lakini nyinyi ndugu, aseme mweye ndugu, lakini ninyi hii siku ye haitawapata, maana munakesha, munakesha. Hii siku haitawapata. Ndio maana niliwaambia ile Bwana kusema atakuja kama mwizi, atakuja kama mwizi, hatakuja kama mwizi kwa kila mtu, jamais. Na ndio maana Bwana iko anazidi kuonesha, anakuwa mlangoni, mlango unaenda kufungwa, watoto ya Mungu. Nina uhakika, maana Bwana iko anasema nami, Bwana iko anasema, Bwana iko ananionyesha usiku na mchana. Bwana iko ananishitula, ananiambia mjakazi, lamka, lamka. Sikiliza sasa, anasema ile iwapate kama mwizi. Unapokuwa mbali na Yesu itakupata kama mwizi. Utasikiliza habari kusimu, telefoni, utasikiliza batu walienda, batu walifly, batu walinyakuliwa, batu walienda. Simu yako itakupa message. Unakatala kupata message kumurago, unakatala kupata message weye peke, kupenda kusikia sauti ya Mungu. Unataka message uisikilie mu telefoni. Unataka batu njo bakwambia unayua habari. Unataka ku TikTok ba post, kwa maana dunia mzima hakuna ingine news itakuwa. Dunia mzima na ma TikTok na ma information na wapi itakuwa tu ni batu balienda. Utafungula huku utakia kusikia tu munyama sita sita inaanza kazi. Utafungula televizio unasikiliza ni news tu, batu balienda, batu walipotea. Ukienda ku Instagram, ukienda ku Facebook, ukienda wapi, batu hakuna ingine news. Dunia mzima itasheki, dunia mzima itatetemeka, dunia mzima, dunia mzima, dunia mzima, dunia mzima itasheki, dunia mzima itatetemeka, dunia mzima itakuwa ni hiyo news tu, hakuna ingine. Ile siku hautalia tena sina watoto, oh siyaolewa, hautajua tena kama yaolewa. Ile siku hautajua tena sina watoto, siyazalaka, niko ngumba. Ile siku hautajua tena niko na diabete, niko na magonjwa wanaita pressure, niko na kansa. Hautajua tena maumivu. Ile siku maumivu yataisha. Ile siku kuanza Bwana sina Bwana siyaolewa, batoto wananitesa, bibi yangu ananitesa. Ile siku hautajua, hakuna wenye utajua, uchungu wote utaisha, magonjwa yatapona. Ile siku uchungu wenye utakuwa mdunia itakuwa nilibakia. Haleluya Bwana, asante Yesu. Uchungu wa kila mtu itakuwa nilibakia, na wagonjwa, ugonjwa utasidisapia. Oh, niko na gonjwa migulu, na gonjwa diabete, sina mimba, sizalake, nakosa watoto eh. Bengine biko wanatafuta babwana mwa hii wakati. Mungu wangu wewe bajinga. Sasa yuko natafuta bunyumba. Kose tafuta Saint Esprit. Kose tafuta Roho Mtakatifu. Sasa yuko busy na kutafuta babwana. Yo, uroma saa. Saa hii haiko saa ya kutafuta mabwana. Saa hii haiko saa ya kutafuta watoto walinifanya hivi, bwana yangu alinifanya hivi, alienda kulala nje, alikamata ule mbaraga.
Abaende abo hata 20 aende nabo. Sai niko busy na kutafuta nafsi yangu itaenda lala wapi. Ile siku mateso yote yataisha. Kanisa ikinyakuliwa, hakuna kulia tena matatizo. Hakuna kujua ati niko na njala, niko mnyumba ya kupanga, oh niko na gari, madeni yote na madeni yote. Hautawaza niko na deni, madeni nataka kuniua, batoto waisha nitesa, Bwana alisha nitesa, niko natafuta hivi. Ile siku yote vitaisha. Kutakuwa tu ni kitu kimoya, kutakuwa tu ni regret, kutakuwa tu ni uchungu ya kusema Mungu wangu, kila mtu nilibakia aye. Nilikuwa naenda kukanisa mie bandugu, nilikuwa naomba, nilikuwa natoa sadaka mie wangwe, sikushindaka kanisa mie Mungu wangu. Mbona nilikuwa kanavala mzuri mie? Mbona nilikuwa navala makanzu za mrefu? Mbona nilikuwa navala vitambara sama mali niona? Mbona mie nilikuwa natoa chakumi? Mbona nilikuwa nasaidia wayatima? Nilibakia aye. Mbona nilikuwa napatia wajane? Nilibakia aye. Mbona mie nilikuwa mtu mzuri tu. Mimi sikukuwa tu mama mbaya kabisa. Nilikuwa tu mie kimya, sitokake mu nyumba yangu. Nilibakia aye. Mbona mie nilikuwa mama mzuri, nafanyaka upendo? Mbona mie naendaka kubilio ya watu? Mbona watu wote mimi ni marafiki yangu? Mimi nasalimia watu wote. Nilibakia. Ile siku kila mtu atajiuliza kwa nini nilibakia. Hautajua tena kama uko na magonjwa. Magonjwa hutasikia tena uchungu yayo, madiabete zitapona ile siku, makansa zitapona, kwa maana kutakuya kitu kya kushinda magonjwa, kitu kenye kinakuya kya kushinda shida zote za dunia, kenye kitatikisa watu, kenye kitaponesha magonjwa yote. Unabakia na magonjwa ya kusema nilibakia juu ya nini. Ile tu ndio itakuwa susi ya kila mtu, ile ndio itakuwa machozi ya kila mama, baba, mtoto mkubwa, mzee, kila mtu yeyote ule mwenye hakupenda kutoa maisha yake kwa Bwana, yeyote ule mwenye alienda kukanisa bila kutafuta Roho Mtakatifu. Uko diza mkanisa wanakwambia tafuta Roho Mtakatifu, unakatala. Tafuta Roho Mtakatifu, unabisha. Unapoona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, unaona ni viwerewere, unaona ni baduru. Na kitabu kya Warumi kule kinasema yeyote asiyekuwa na roho wangu huyo sio wangu. Yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu ule sio wa Bwana. Unapojikuta hauna Roho Mtakatifu, hauko wa Yesu na hautaenda na Yesu, maana hauna roho wake. Hata kama unatowaka, hata kama uko mama mzuri, hata kama unaenda kukanisa mzuri, hata kama unafanyaka nini, usipokuwa na roho wake hautaenda naye. Maana Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni staili ya kuishi. Roho Mtakatifu ni utakatifu. Unaishi na utakatifu, unasamehe bila kuangalia ukubwa wa makosa, unasamehe bila kusema alisha exagere, unasamehe, unaishi maisha matakatifu, unapatanisha batu, unatafuta uso wa Bwana. Bana kukokota masikio, bana kunyang'anya byako, uko unamwangalia tu Yesu. Unaishi maisha ya kupondekana, maisha ya kutubu, maisha ya kunyenyekea, maisha ya kusamehe, maisha ya kumwambia Baba nisamehe, Baba nioshe, maisha ya kumwangalia Bwana, ya kuachana na ulimwengu, kuachana na mafete, kuachana na madistraction ya manguo, banamuke manguo, makabelo, mavitu gani, mabiju, munakuwa na distraction na mimi nifanye fete wanione, makonkiranse ya magari, makonkiranse ya manyumba, makonkiranse, makonkiranse, makonkiranse. Unabakia mu distraction, ule mira mushinda buyana, ule mira mushinda hivi, batoto yangu njo wazuri, batoto yangu njo walisoma, mie njo niko na Bwana, bale ni bambaraga bana ba Bwana, bale biko hivi, bale biko hivi. Unabakia mwa ile distraction. Anasema atakuja kwako kama mwizi. Atakuja kwako kama mwizi. Atakuja kama mwizi. Na utatia mikono kwa kichwa. Na ndio itakuwa yako inaisha. Kuna gharama unapasha ulipe. Wokovu ni gharama. Ni kubali kupoteza yote. Kubali kudharauliwa. Unapopenda kujiinua hivi, haupendi kudharauliwa, hautakuwa na Roho Mtakatifu. Hautabeba Roho wa Bwana. Kubali. Kubali kudharauliwa. Kubali mtu wowote akudharau, mwenye akustahili. Wewe peke unaangalia unasema huyu mtu. Unaangalia mwenye kuna kudharau, unacheka unasema ndugu, hii wokovu hii, wokovu inatutoa mbali. Bila wokovu mtu ningemviringa hapa. Unaangalia maana unakubali. Na Mungu sasa gisa anakuwaka, anakutumiaka wale watu wenye wataku, maana Mungu iko anakutesti.
Vitu vingine Wakristo wanapitiaka ni Mungu iko anapima, uko nafanya examen, uko napimiwa, uko najaribiwa. Maana Bwana anasema tutajaribiwa katika moto. Hata haya maneno yote niko nasema hapa yatapimwa katika moto. Bwana anasema na kazi zetu zitapimwa, na maneno yote nilisema kumtandao yatapimwa katika moto. Vyote maneno yetu na maisha yetu tutapimwa katika moto, haiko kuingia ingia. Na ndio maana kuna matatizo zingine Bakristo wanapitiaka, unawaza ni kawaida, iko anapitishwa katika moto, iko anafanyiwa examen, baone kama kweli ataweza. Bwana anaweza kukutumia watu wa kukudharau. Batu, Mungu anaweza tumia kukanisa kwenye uko naingia, batu wanakudharau, banakupanga jina, banakupatia jina yenye hauna, batakutenga, banakuona kama we njo mulozi wa watu yote, banakuona we njo mubaya wa watu yote. Kumbe ile kukuona weye banakubagua huko, weye peke banakubagua pale pale, unafika unajua ndani mwako hapa ni Bwana, maana ninajua mie niko nani. Bwana alisemea uongo, mi ninajua jinsi ninatembea na Bwana. Haya yote wananisemea mimi ni uongo. Unafika unajua kama wewe ni mchaguliwa. Pale pale unafika unajua Bwana iko ananipitisha katika kipimo. Unapojua kama ni Bwana iko anakupitisha katika kipimo, usichoke, endelea kukubali kunyenyekewa, kunyenyekea, endelea kukubali wakupiga kumgongo, endelea kupiga huko na urudishe huko, endelea hapo. Bwana iko anakutesti, biko anakupima mkaingio. Anasema tutapimwa kama moto, tutapimwa katika moto. Na ndio maana Wakristo, ukiona Mkristo, ukiona pasteri anasemewa maneno ya uongo, ukiona Mkristo anasemewa maneno ya uongo, ukiona mtumishi wa Mungu anapitia vitu vyenye havistahili, jua iko katika moto, iko anapimwa. Sasa bengi ya majuaki kama biko wanapimwa, anafika analiacha, na mimi naliacha, na mimi nalitoka. Hii kazi ya Mungu banataka kunivala juu tu mimi namtumikia Mungu, ndio banataka kunionea, banataka kunionea. Unataka ponesha nafsi yako? Unataka ponesha nafsi yako, acha bakuonee. Na mie baisha nitesa sana. Juu mimi na mimi namtumikiaka Mungu, ndio maana banataka kunionea hivi, banataka kunivala na kumacho, banaanza kunitemea na mumacho. Mimi sitakubali juu tu niko mtumishi wa Mungu. Juu uko mtumishi wa Mungu. Kubali kunyenyekea, kubali wakupandie kumgongo, kubali wakutemee mate. Juu uko mtumishi wa Mungu. Ukikumbuka Bwana anasema, ukisoma kitabu cha Isaya kule, Isaya 52 ukisoma kule utasikia jinsi Bwana anasema alizarauliwa, akatukanwa, anasema alinyamaza kimya, akanyenyekea, hakusema hata neno, hakujibia hata neno. Na Bwana anataka na sisi tukue hivyo hivyo. Anasema alionewa, alizarauliwa, alitukanwa na wenye wastahili, lakini alifanya nini? Aseme alinyenyekea, wala kinywa chake hakikuongea maneno. Lakini sie kidogo tu bananigusa hapa, nitaongea saka suku. Mbona nataka kunionea? Jiangalie. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Mwache, nishaongea mengi sana. Acha niende katika ujumbe Bwana alinipatia. Baba, nataka toa ujumbe. Nataka kusema neno enyewe ulinipatia papa, ile mambo ya unyakuo nilishakaitoa. Naanza kila mtu alisikia unyakuo gisi batu bengi balibakia. Batu bengi balibakia katika ile unyakuo. Batu wenye mimi najua balibakia. Nikasema aba nabo banabakia. Aba nabo banabakia, nilishiwa. Batu wenye sikukuwa nawazia balibakia. Batoto ya Mungu, unyakuo ni kajungio, watajungua. Bakristo wataingizwa mkajungio, wanajungua. I'm going to church, naendaka kukanisa, natoaka sadaka, tutajunguliwa. Kila dimanche naendaka kukanisa, kila dimanche nafuata hivi na hivi, tutajunguliwa. Bwana atatujungua. Tusiwaze tulishafika, tuyafika. Ndio maana Bwana alisema ni heri mwisho kuliko mwanzo, na akasema walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Tuwe makini, tukeshe, tungali tunavala mwili, hatujue. Na ndio maana katika maombi tunaomba, tunaambia Baba, nipe mwisho mzuri Baba, nipe mwisho mzuri. Maana Bwana alisema katika neno lake, haiko kuwazia utakatifu wako ulikuwa unaishi nao njo wenyewe utakuokoa. Hapana. Juu mimi naishi maisha kumcha Mungu, njo nitaokolewa. Juu mimi naishi maisha ya kusoma neno, maisha ya kumtumikia Mungu, njo nitaokolewa. Ndiyo Bwana anasema anawapenda wampendao. Bwana ananipenda juu mie na mimi ninampenda. Sasa kunyakuliwa kuingia katika Yerusalemu mpya, kuingia katika Yerusalemu mpya ni mambo mengine. Na ndio maana katika neno lake kitabu cha Luka akasema nitaikuta imani, niko mtakatifu. Sasa atanikuta ningali mtakatifu? Maana nikikuwa mtakatifu jana, Bwana anakuya leo anakutana nilisirika, Bwana wangu alinikokota lisikio nilisirika, wala watoto akinikuta ile utakatifu yangu yote nilikuwa na ile miaka inaenda na mai, sitaenda na Bwana, nitabakia. Hata kama ulikuwa unamtumikia Mungu hai. Anasema hapana kujivuna, hapana kujivuna, niko mtumishi wa Mungu, namtumikiaka Mungu, naishi maisha matakatifu, mimi nakuwaka nahubiri sana, mimi nakuwaka hivi. Bwana anasema usijivune, bali ogopa na kutetemeka. Tuishi maisha ya kuogopa na kutetemeka, maana hatujue. Na ndio maana tunaombaka nipe mwisho mzuri kuliko mwanzo, maana mwisho wangu mie siujue. Naweza ishi maisha ya kumpendeza Mungu, naweza ishi maisha ya utakatifu, lakini ile saa Bwana atapofika atanikuta ningali na ile utakatifu mwa ile dakika, maana anasema ni kufumba na kufumbua, atanikuta niko mupozisio gani? Bwana atakukuta uko mupozisio gani? Bwana atakukuta ulisirika. Bwana atakukuta ulikatala kusamehe. Oh, nitamsamehe kesho. Oh, hasira yangu. Na ndio maana Bwana alisema sirika, munaposirika msitende zambi, usiache jua likaingia ungali na hasira, maana hasira inaikala katika kifua cha mpumbavu. Anasema magharibi isiingie, bado hasira haiyakutoka bado, maana Bwana anasema atakuja kama mwizi, hautaijua. Maana na ndio maana Bwana anatuambia kesheni, maana hamuijui siku wala saa. Tuwe makini sana, tuwe makini. Hapana kujivuna mjakazi, niko mtakatifu. Hapana kujivuna, niko mtumishi wa Mungu. Hapana kujivuna, niko holy, niko hivi. No, hapana kujivuna. Neno la Mungu linasema bali ogopeni na kutetemeka. Na kama anasema katika neno lake tena, na kama ukijiona uko mwenye haki, anasema usijisifu kwa mwenzako, jisifu ndani mwako wewe peke. Ndani mwako wewe peke unasema Baba nakushukuru kwa hii neema ulionipatia Papa. Hii neema ulionipa Baba, nashukuru Baba, asante. Anasema ujisifu mwenyewe, sio ujisifu mbele ya watu. Lakini leo kituangalia si watumishi ya Mungu ni kujisifu. Mie njoo, mie njoo, mie njoo. Watumishi Mungu wanashindanishana. Sie njoo tunaya kuhubiri, sie njoo tuko hivi, sie njoo tuko hivi, tunajitapa, tunajipika kifua, sie njoo hivi. Biblia inasema kujisifu sio kuzuri. Lakini Biblia inasema kujisifu sio kuzuri. Bwana anasema tuogope na kutetemeka, maana hata shetani anaposikia sauti ya Bwana anatetemeka. Na sie Bwana anasema tusijisifu juu mimi nasomaka Biblia, nisijisifu juu niko na Roho Mtakatifu wa Bwana, nisijisifu juu niko nasikia presence ya Bwana ndani mwangu. Bwana anasema nisijisifu, niogope na kutetemeka, maana sijui nitamaliza mudiri gani, sijui saa ingine hata ikuta hapa bwana yangu tulikorogana naye mudakika tu na Bwana anakuya. Mimi nilikuwa nalalamika kwa mitandao na wakia, lakini kwa jina la Yesu sans effet. Baba nisaidie nisikuwe na hasira. Ndio maana Bwana anasema hasira inaikala katika kifua cha mpumbavu. Hasira ikibakia katika moyo wako, uko mpumbavu. Sitamsamehe, sitamsamehe. Unavimba siku 5, unavimba mwezi mzima, unavimba, unavimba huku, unavimbia bwana yako, unavimbia ndugu yako, unavimbia rafiki yako, sitamsemesha, sitamsemesha, itakula kwako. Uko mpumbavu, maana haujua unaangamiza nafsi yako. Namaliza watoto ya Mungu, nasema ujumbe, sitasoma na ingine maandiko. Nilikuwa sikumaliza ile andiko eh? Ngoja nimalize watoto ya Mungu, maneno yanakuwa mengi. Baba nisaidie. Kwa kuwa nasoma 5 sasa. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Bali basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Bwana anasema si hatuko watoto ya giza, tuko watoto ya mchana. Ndio giza anasema tuko watoto wa mchana, si hatuko watoto ya giza.
Siku ile, sikia, asime hata siku ile itupate kama mwizi. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Unasikia baba anasema bali tusilale kama jinsi wengine wanalala, biko mudunia mu madistraction. Bwana anasema tusilale, bali tukeshe na tuwe na kiasi. Kwa kila kenye tunakifanya tuwe na kiasi. Bwana anasema tusilale kama wengine wanalala. Banani wale wanalala? Batu wenye wanapenda dunia, batu wanapenda ulimwengu, batu wanapenda kujifurahisha katika dunia hii. Baba anasema musilale mweye kama bale, mweye musilale, mulamuke, mukeshe na muwe na kiasi kwa kila kitu. Abo ni wale wenye wanapenda Mungu na wanapenda Mungu awabariki. Namaliza, sitasoma ingine maandiko, acha niseme niliona nini, Bwana alinionyesha nini kuache leo unyakuo. Ya naenda katika maneno ya Bwana. Baba niwezeshe, ninataka kusema maneno ulionionyesha Bwana Yesu, niseme katika kanisa lako. Watoto ya Mungu, niliona nilikuwa mbarabara. Haleluya Bwana Yesu, nisaidie Bwana. Nilikuwa mbarabara, watoto ya Mungu. Haleluya Bwana, nilikuwa nikitembea. Bwana nikumbushe. Haleluya, sante Bwana. Nilikuwa natembea mbarabara. Kule kutembea kwangu mbarabara, nikafika karibu ya nyumba moya hivi. Haleluya Bwana, nisaidie Bwana. Hiyo nyumba nikasimama pale ka ile nyumba, nikakosa mimi nasegamia kibambazi hivi, macho yangu yakapiga mawingu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Macho yangu yakapiga mawingu. Wakati macho yangu yalipigwa, niliangalia mawingu, nikaona jicho la Bwana. Haleluya Bwana Yesu. Nikaona jicho la Bwana, jicho moja linaniangalia. Haleluya Bwana. Nikaona jicho lake linaniangalia, nikasogea. Haleluya Bwana Yesu. Nikasogea, nikasogea, nikaangalia ile licho, ile licho kaniangalia. Nikaangalia ile licho, ile licho ikaniangalia. Ilikuwa jicho kubwa mumawingu tu. Nikaiangalia, ikaniangalia sana. Wakati niliangalia, niko najiuliza ndani mwangu, nasema naona jicho ya Bwana wandugu. Niko na shangala macho na mimi niko naiangalia, niko naiangalia, niko naiangalia, niko nasema niisogelee, meyeyo iko pale pale. Niko naisogelea na kwasa mwenye niko nataka kuisogelea, lakini iko yeye pale pale, batoto ya Mungu. Sa kidogo ile jicho ikatoka. Haleluya Bwana. Ile jicho ikatoka. Wakati ile jicho ilitoka, Bwana ye peke akakuya. Haleluya, haleluya Bwana Yesu, haleluya Mwokozi, unastahili wewe, unastahili wewe, ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa kuita na kuitika. Nyota ya asubuhi ni wewe Baba, tunakuabudu Baba, unastahili haya yote. Batoto ya Mungu, nikamwona Bwana, haleluya, si haleluya, nikamwona Bwana, haleluya Bwana, nikamwona risi, haleluya, nikamwona Bwana nakuya, Bwana ye peke, haleluya, pale pale mu mawingu. Mungu wangu, Mungu wangu, batoto ya Mungu, nilimuona Bwana, nimemuona lirisi, haleluya, nimemuona Bwana, alikuwa na nywele nyeupe, haleluya, haleluya. Bwana alikuwa na nywele nyeupe. Oh, haleluya, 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 haleluya. Sikumuona mzima, nilimuona kipande. Anakuya mule mu mawingu, ananiangalia. Haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Papa, nimekuona Bwana. Haleluya, haleluya Bwana. Nikamuona Bwana. Wakati nilimuona Bwana, Bwana akaniangalia, Bwana kaanza sema, watoto ya Mungu, Bwana kaanza ongea. Sikusikia venye Bwana alikuwa anaongea, nikasogea ili niweze sikia Bwana anasema nini. Watoto ya Mungu, Bwana alikuwa anaongea, Bwana alikuwa anaongea, sikusikia watoto ya Mungu. Nasema ukweli wa Mungu, sikusikia hata neno moja. Bwana alikuwa anaongea, watoto ya Mungu. Nilimuona Bwana, watoto ya Mungu.
Nilimuona Yesu, nilimuona Bwana, nilimuona, nilimuona. Kisha akaanza ongea. Haleluya Bwana, asante Yesu. Akaongea Bwana, akaongea Bwana, naongea, niko naona midomo yake naongea, naongea. Sasa niko nataka masikio yangu isikie wapi? Na ndio maana watoto ya Mungu tunapoenda kwa maombi, omba, mwambie Baba, nipe macho ya roho. Baba, nipe masikio nisikie sauti yako. Hapo sasa mtajiuliza juu ya nini sikusikia sauti ya Bwana? Juu ya nini Bwana alikuwa anaongea lakini sikukuwa nasikia sauti ya Bwana? Me nilimuona iko anaongea mule mu mawingu, Bwana iko anaongea. Nywele zake watoto ya Mungu zilikuwa nyeupe. Mwanaume mzuri sana. Baba, nimekuona Yesu. Basi wakati alimaliza kuongea, wakati Bwana alimaliza kuongea, Bwana akatoka. Bwana akatoka. Watoto ya Mungu, nakwambia sikusikia sauti ya Bwana hata neno hii. Me alikuwa anaongea. Kisha Bwana akatoka. Wakati Bwana alitoka, mwenye alikuya ni mwingine. Mwenye alikuya sasa sikumjua ni nani. Alikuya sa vile mtumishi wa Mungu. Huyo mtumishi sitasema kama simujue kama alikuwa mtumishi wa Mungu, kama alikuwa ni malaika. Alikuwa na mwili ya kibinadamu, alikuwa mwekunda, alikuwa na mandevu. Mandevu yake alikuwa meusi, lakini uso wake ulikuwa mwekunda. Naye akakuya mule mawingu pale kwenye Bwana alikuwa. Akaanza sema, hapo niko tu nasimama hapo kwa mawingu, watoto ya Mungu. Akaanza ongea sasa, maneno yenye ule aliongea ule baba ndio nilisikia. Iko sasa sikusikia sauti ya Bwana, akatuma sasa mtu mwenye ataongea mukiswahili ili niweze kusikiliza. Njo ule baba akaingia pale, ule baba akaanza kuongea. Ule baba akaanza kuongea, watoto ya Mungu. Ule baba akaanza kuongea. Wakati ule baba alianza kuongea, nikatupa macho pembeni. Kuya kutupa macho pembeni hivi, naona venye Bwana, ule Bwana yuko anaongea. Alikuwa anasema nini ule Bwana? Alikuwa anatomboka. Alikuwa anasema kwa ukali sana. Alikuwa anatomboka mule mu mawingu mule, anatomboka anasema, biko banabambia musikie, banabambia muache dunia, mupendi kusikia. Ona sasa gisi muko mudunia, ona sasa gisi muko mudunia. Mlango unaenda kufungwa, mlango unaenda kufungwa, mlango unaenda kufungwa kanisa, mlango unaenda kufungwa kanisa, mlango unaenda kufungwa. Ona gisi muko mnaambiliwa, lakini hamusikie. Yesu anakuja kulichukua kanisa, Yesu anakuja kuwachukua wateule, Yesu anakuja, muache venye muko mnafanya, watoto ya Mungu. Akaanza tomboka pale. Mie sasa niko napiga macho chini, iko yeye iko anasema, wakati iko anatomboka haniangalie mie, iko anaangalia kule pembeni. Ule mwenye alikuwa mawingu anasema, mimi anaangalia pembeni. Sasa wakati niliona iko anaangalia pembeni, na mimi napenda niangalie venye iko anaangalia. Kuya kuangalia venye iko anaangalia, watoto ya Mungu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya Bwana, asante Yesu. Batu biko mudunia benye niliona pale sa pembeni pale, maana wakanipatia picha ya kuona sa benye biko mudunia, watoto ya Mungu. Ilikuwa ni machafuko. Ilikuwa ni machafuko. Batu bakuvala manguo za kubabana, batu wanavala manguo za bamini, i manguo ya buchi ya maklabu. Batu wanavala buchi, banamuke biko banafurahi, batu biko banacheza madanse, batu biko banakunywa, batu biko wanafanya mambo. Maana yake ilikuwa ni machafuko, ilikuwa ni mchanganyiko ya dunia. Dunia batu walikuwa wanapishana pishana hivi, batu wanaingiana hivi, batu wanaingiana, maana yake dunia inachanganyikana. Maana batu bote walikuwa, niko naona sasa ule baba iko anatomboka, anatomboka, iko anaonesha pale, anatomboka, iko anaangalia pale pembeni. Na mimi sasa niko naangalia venye iko anaangalia, kumbe venye iko anasema iko anaviona, na mimi naanza ona sasa venye iko anasema. Dunia. Wakati alimaliza kutomboka, watoto ya Mungu, kusema ile maneno ndio aliongea. Aliongea hiyo maneno akasema, biko barabambia lakini amusikie, munatia masikio yenu kuwa migumu, mlango unaenda kufungwa, na mlango unapofungwa hakuna ataweza kufungua. Neema ingali. Ngoja nimalizie, watoto ya Mungu. Ule baba katoka, hakusema maneno mengi.
Alikuwa na makali sana, alikuwa anatomboka juu ya batu wanaambiliwa, lakini batu hawasikie. Batu wanaambia mwache dunia, mnakatala. Mwache dunia, mnakatala. Mwache dunia, batu wanakatala. Mlango unaenda kufungwa. Ule baba katoka. Ule wakati baba alitoka, sasa ule baba alitoka pale pale, nikaona mwingine mtumishi wa Mungu anatoka na kuya. Sunaona madhabahu hii, madhabahu ya kukanisa, watu wanataka kwa Biblia banaombea. Ule mtumishi wa Mungu alishuka pale pale karibu yangu na madhabahu yake, akashuka pale mu mawingu naye pale brrr, nikaona sasa vile asansere wanamshusha. Ule mtumishi wa Mungu iko hapa, ninamjua ule, yeye nilimjua ni mtumishi fulani. Mungu anamjua ule mtumishi. Ule mtumishi Bwana anamjua ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Pale pale nikamuona anakuja na Biblia na mazabau, ile mazabau yote yenye bapasere banakuwa wanahubiria yako, anashuka na ile mazabau. Wakati alishuka na ile mazabau pale, ule mtumishi wa Mungu akaanza ubiri, akaanza ubiri, akaanza ubiri. Sasa mwenye iko mkanisa anaanza ubiri. Wakati alimaliza kuhubiri ule mtumishi wa Mungu, sasa nilipoona nikasema wow, pasta fulani. Nikaishiwa, nikasema Mungu wangu. Akaanza shuka na mahubiri na ile madhabahu yake, akaanza ubiri pale. Alikuwa sasa ananionyesha sasa vile mwenye iko mkanisa anaanza kuhubiri. Sasa alimaliza kuhubiri pale pale pale, batoto ya Mungu, nikashituka. Nikashituka. Wakati nishituka, nikaikala, nikamwambia Baba asante Bwana. Ilikuwa asubuhi. Nikamwambia Baba asante Yesu, naona mambo makubwa sana. Baba nakushukuru. Pale pale nilikuwa siyashuka, nikakamata simu nikaanza kurekodi mbele ya kusema neno lolote, nikarekodi maneno yote yenye mimi naona, nikarekodi vyote, nikavitia viko mu simu, watoto ya Mungu. Ayo ni maono yenye Bwana alinipatia ya kuambia kanisa, kanisa tukeshe, kanisa inaenda kunyakuliwa, mlango unaenda kufungwa. Bwana anasema, na njoo Bwana mlisikia nisome ile neno kitabu cha Wathesalonike, tukeshe, Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Tuachane. Ulisikia ule alikuwa anasema pale, alisema dunia bana tuambia, lakini hatupendi kusikia. Achana na dunia mama, achana na ulimwengu. Si unaona unakatala kusikia yale yale maneno yalisemekana huko, munaambiliwa lakini hampendi kusikia. Batu abasikie, batu abakamate decision, batu wanazarau, but mlango unaenda kufungwa. Kuacha hii maono yenye mimi nabaletea na kisha siku mbili siku tatu Bwana kaniletea ingine tena. Ayo sitaisema leo. Haleluya Bwana, maana nimeshaongea mengi. Ayo nitaisema tena nikipata muda kesho na kesho yake, nikipata tena muda kama hii nitakia kutoa hiyo ingine message. Leo tena Bwana amenipatia ingine message tena ya kanisa tena juu ya watumishi, juu ya hapana watumishi, juu ya kuko mtu mwenye Bwana alinionyesha. Huyo mtu mimi namjua ni wa kumitandao. Nikitoa hiyo message nitatia simu nyingine niwaoneshe huyo mtu mwenye Bwana alinionyesha leo hii. Alinionyesha leo. Huyo bwana ni mtu mbaya. Huyo bwana ni munyama. Huyo bwana ni mtu wa ibilisi, ni mtu mwenye alishalaaniwa. Ule hata muonaka Mungu. Ule hata muona Mungu. Hata kama hakuwezi tubu, hata kutubu yake Bwana hawezi kumkubali. Ule ameshalaaniwa. Sasa ule Bwana alinionyesha leo. Alinionyesha wazi wazi, kunionyesha na kazi zenye kwa anafanya. Sasa hiyo message nitaileta siku nyingine mbele ya hii nyingine yenye mimi nasema. Na Mungu awabariki sana. Nawapenda nyote kwa jina la Yesu. Mama, nawaza umesikia message ya Bwana. Ikamate gisi unataka, na ukikuwa mchaguliwa utaikamata na mikono mbili na utaifanyia kazi. Unapokuwa katika ile njia pana, ile njia pana, ile njia kubwa, itakuwa shame, hautakubali, utazarau tu. Unasema ah, fika unajua kama wewe hauko katika ile njia nyembamba.
Benye balichaguliwa katika hiyo njia nyembamba, benye balichaguliwa abataikamata reja reja, bataidakia hivi na kuikamata. Maana Bwana anasema anawajua, anamjua atakaye msaliti. Bwana anawajua. Amen. Na Mungu awabariki. Nawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Wamama, tusimame, tukeshe, tusikie kupata message kwa matelefoni yetu, na sie tuwe katikati ya wale wateule, na sisi tuwe katikati ya wale wataenda kumlaki Bwana hewani, nasi tuwe katikati tuweze kushangilia milele na milele. Lakini batoto ya Mungu habiko hizi mpaka tatoa gharama, tatoa gharama. Na Mungu awabariki sana. Nawapenda nyote kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Papa, ninasema asante Bwana. Nimetoa message yako Bwana Yesu. Baba, gusa roho za watoto wako Baba, gusa wa mama, gusa kila atakayesikiliza hii Papa, asinione mimi Baba, haleluya, bali aweze kukuona wewe Yesu Kristo. Tusaidie Baba, hatutaweza sie peke, bila neema yako Baba hatutaweza. Saidia wamama, saidia watoto wetu, waume zetu, familia zetu Baba, saidia ulimwengu mzima Bwana. Haleluya Bwana, gusa Bwana, gusa watu wako Bwana uliokufa msalabani juu ya watu wako Baba. Haleluya Baba, endelea kugusa Bwana roho ya toba katika ulimwengu Baba, wape roho ya toba, wape Baba uamusho Baba, uamusho katika ulimwengu, uamusho kwa wamama, uamusho kwa watoto, uamusho ulimwenguni mzima, mu mafamilia, mu mandoa. Tunahitaji makanisa uamusho wako Baba. Haleluya Bwana, gusa wa mama, gusa wa baba, gusa Bwana, tunahitaji Bwana. Haleluya Baba, gusa na watoto wetu Bwana, gusa na wale wote waliorudi nyuma Bwana. Haleluya, wote waliorudi nyuma Bwana, uweze kukurudilia na kukutumikia Bwana. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana.